Kwa jina naitwa Mohamed Sharia, ni mlezi kwa upande wa watoto wa kiume na ni mlezi wa kujitegemea. Mimi binafsi ni mfanyakazi wa jeshi la JWTZ, lakini kijamii huwa ndio nakuja kushiriki na watoto hapa. Kituo chetu kinaitwa Busara Orphan Center, kipo kilomita 1 kutoka Banana, maeneo ya Chama. Kwa ujumla ni eneo la Kipunguni A. Eneo hili kwanza limekabiliwa na tatizo la miundombinu ya kuvunjwa kwa nyumba. Kwa hivyo tumeshindwa kuliendeleza kulingana na mahitajio ya watoto. Tuna watoto 30, 13 ni wa jinsia ya kike na karibu 17 ni wa jinsia ya kiume. Na actually watoto huwa wanakuwa. Kwa hivyo kuna watoto ambao tayari sasa hivi washakuwa wana umri mkubwa above miaka 20, na kuna watoto wa kike nao washakuwa ni wakubwa, na kuna watoto wadogo. Kiuhalisia watoto hao walitakiwa kwamba wawe wanaishi katika mabweni tofauti, lakini tumelazimika wote tuishi katika bweni moja. Tumetofautisha nyumba au vyumba kutokana kwamba eneo hili haliwezi kuwekewa miundo mbinu yoyote ya ujenzi katika eneo letu. Vijana wetu wanasoma 20 wanasoma Shirus Hindu Mandal, kwa sababu tuna utaratibu wa kila mmoja wetu anapoona kwamba ana nafasi ya kusomesha, ndio kipaumbele chetu. Alafu tunatoa fursa hiyo. Vijana 20 wanasoma Shirus Hindu Mandal. Kuna vijana wawili wako Singida wamepata ufadhili kule wanasoma. Kuna vijana ambao wanasoma shule ya Airwing, kuna shule wanasoma Minazi Mirefu, kuna vijana wa sekondari wanaosoma Kivule. Kwa hivyo huwa tuna changamoto ya wale ambao wako katika shule tofauti. Mathalan, kijana anakwenda Juhudi anahitajika apate nauli asubuhi ya kwenda na kurudi. Vijana ambao wako Kivule nao wana changamoto ya nauli, na vile vile kijana ambao wako Airwing changamoto sana ni hela ya matumizi asubuhi, kwa sababu kituo kama kituo kinasimamiwa kwa kujitolea. Tuna mlezi anaitwa Bi Khadija na mimi naitwa Mohamed Sharia. Kuna mama anayebakia hapa kwa majukumu ya chakula na usafi wa nguo. Kwa hiyo hatuna kitu kingine ambacho nakitegemea zaidi ya jamii zinapokuja kutuona na kisikia shida zetu, basi huwa zinatatuka moja baada ya jingine. Lakini kwa mapenzi mema na kwa mapenzi ya Watanzania wote waliokuwa Waislamu na waliokuwa si Waislamu, bahati nzuri kituo chetu hichi kishawahi kushiriki makongamano ya Kisabato. Tumekwenda Sabato huku Maramba Mawili, tumeshiriki hapa Sabato Kitunda, na hata kanda ya Ukonga Sabato tumeshashiriki nayo Kulamlo kama hawa ndugu zetu wa TNT. Kwa hivyo tumejenga mashirikiano na watu wa dini zote, wa imani zote, pasina kubagua, isipokuwa tu huwa tunapata taarifa mapema. Na ili kuweza kupata mashirikiano baina yetu na wahusika, siku yetu inakuwa ni Jumapili peke yake, kwa sababu Jumamosi watoto tunawapeleka tuition. Ijumaa, Alhamis, Jumatano mpaka Jumatatu wanakuwa wako shule. Kwa hivyo muda mwingi tumewaweka katika maandalizi ya masomo ya kujitegemea. Katika kituo chetu tuna makundi mawili, 20 ni mayatima na 10 ni wa mazingira hatarishi. Hawa mazingira hatarishi ni wale watoto ambao unaweza kuwakuta hawamjui mama, hawamjui baba na wala hawajui wametoka, isipokuwa unamkuta mtoto huyo katika mazingira na wewe unaamua kumwokota na kumlea, na hatimaye hivi sasa hivi wanaweza kujitegemea. Kwa sasa kituo chetu wengi wako katika madhehebu ya dini ya Kiislamu kulingana na malezi waliokuwepo. Tumepokea watoto ambao ni Christian, lakini kwa sababu ya mazingira yake analazimika sasa aambatane na sisi katika Uislamu, lakini hatumlazimishi kwamba lazima abakie katika Uislamu, isipokuwa tu katika yale makuzi ndio anaamua kuingia katika Uislamu, kwa Sababu kuna kijana mmoja ni Daudi, ni Mkuria, yeye alikuwa ni Christian, lakini tukawa naye hivi sasa hivi amekuwa Islamic, na baada ya kuwa mtu mzima alienda nyumbani akaoa akarudi, na tuko naye anaendelea na shughuli zake za kawaida. Haya ni maeneo ya kujitoa. Haya ni maeneo ya kujitoa. Kama mwanadamu unapaswa kujitoa. Kwa hivyo muda wa kawaida huwa nafanya shughuli za kijamii, ndio nakuja hapa center kushughulika na hawa vijana waliokuwepo. Nafikiri kwa hayo machache nikwambie ni karibuni sana Busara Orphan Center.
Tujue idea ya wewe kuja na kama TNT kwa ajili ya kuja kuwasaidia watoto yatima ilianzia kwa nani na ilikuwaje pia?
No. Okay. Mimi kwa majina naitwa Yusufu Lima. Ni director wa Tunes and Tonic au kwa kifupi tunaita TNT. Tuko hapo Gongo la Mboto karibu na njia panda kwenda Kampala University. Wazo kwanza ni kutokana na mazoea ambayo tumeshajijengea kwamba muda mwingine unatamani upate mtu wa kumsaidia lakini awe ni mtu sahihi, kwa maana ya kwamba kuna mtu anaweza akahitaji msaada lakini sio mtu sahihi. Sasa unampataje mtu sahihi? Ni kupitia vituo kama hivi na mahitaji kwa watu wenye uhitaji kama hawa. Kwa hiyo wazo lilikuja baada ya kutaka, lengo lilikuwa ni kutimiza mwaka mmoja wa TNT ambao tunategemea kuhitimisha tarehe 31 mwezi huu. Kwa tukasema bana, okay, baada ya kutaka kufanya hili pia tumejihusisha na jamii, kwa sababu shughuli tunazofanya zinahusisha na jamii, jamii inayotuzunguka. Je, sisi tunaishukuru vipi jamii? Tunaishukuru kwa kufanya jambo kama hili. Sasa moja ya ajenda ambazo zipo katika kushukuru jamii, mojawapo ilikuwa ni kwa ajili ya kusaidia watoto yatima. Kwa hiyo tulichojaribu kukifanya, akasema tutafute kituo ambacho kiko karibu na mazingira yetu kwa ajili ya kwenda kukishukuru jamii kama Thanksgiving au payback to society. Kwa hiyo ndio hicho kilichokuja kutokea. Kwa hiyo wazo likaja kwanza tufanye kama TNT, lakini mwisho wa siku akasema no, kuna watu pia wana nia ya kufanya hivyo, lakini akiwa mtu mmoja mmoja kunaweza kusifanyike jambo kubwa. Kwa nini tusifanye tukawahusisha pia na wadau, wateja wetu, watu tunaofahamiana nao, kwamba tunaweza tukawaitisha na wao wakashiriki jambo kama hili. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna staff wa TNT, lakini kuna wateja, kuna ndugu jamaa na marafiki, na kuna wengine wengi ambao hawajafika kutokana tuna majukumu tofauti tofauti, lakini pia wameshiriki kwa maana ya kuchangia na vitu kama hivyo. Basi ndio kilichotokea. Kwa hiyo baada ya kukusanya michango ile, tulitegemea kwamba tungefanya Jumatano ambao ni hii inakuja, lakini baada ya kuongea na Bi Hadija akasema watoto wengi ni wanasoma, kwa hiyo siku za Jumatatu katikati ya wiki wanakuwa wako kwenye masomo. Basi kabidi turudishe muda nyuma kidogo tufanye leo. Kwa hiyo ndio tumekuja kwa ajili ya kuwashukuru, lakini pia kutoa hiyo sadaka yetu, kushiriki nao kwa maana ya kula nao chakula cha pamoja. Huu ni mwanzo, na kama ni mwanzo naamini jambo litakuwa endelevu, na kama Mungu atatusaidia na uitikiaji. Mimi kwa mfano hili jambo nimelitangaza kwa watu wachache na kwa muda mfupi, lakini watu wamejitokeza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho na kesho kutwa tunaweza tukafikiria kutengeneza hadi foundation ambayo inaweza ikawa ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kikapata support kubwa kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Lakini sisi kama TNT tulisema bwana, kwenye kushukuru jamii yetu au kurudisha kwa jamii tufanye kitu kama hichi. Of which ni kidogo, lakini ni kikubwa sana kwa watu wenye uhitaji. Kwa hiyo tutegemee kwamba Mungu atatusaidia, tunafikiria kwenda hivyo. Lakini baada ya kusikiliza historia ya kituo, mawazo hapa ndio yanazidi kuwa builded. Kuna mtu anaweza akaja na wazo tofauti, lakini tunafikiria mimi as a personal naweza kufikiria au kupitia board directors wa TNT tunaweza tukaamua kushiriki kwa maana ya either kwa mwanafunzi mmoja ama wawili au watatu kuwasaidia, ambayo ikawa ni jambo endelevu. Kwa hiyo hilo ni swala la nilikuwa nasikiliza historia, lakini baadaye nafikiri tutakaa pamoja na uongozi wa kituo kujua uhitaji nini. Kwa mfano tumesikia kuna mtu aliyojitolea hapo amesomesha vijana 20. Tunaweza tukaamua labda tutachukua hata kijana mmoja au wawili tukafanya kumlipia kama ni ada nini, lakini pia inawezekana ikatokea hata individual katika watu ambao tumewakusanya, naye pia akaguswa na jambo kama hili, lakini pia naye akaweza kushiriki katika mtindo huo. Kwa hiyo wito kwa watu au jamii inayotuzunguka na haswa sisi vijana, tunaweza tukatengeneza mazingira, ukaamua tu bana, mimi nitahangaika Kumnunulia vifaa vya shule tu kijana mmoja au wawili ni inatosha sana, inatosha. Kwa hiyo as a TNT tunafikiria kwenda huko kwenye foundation kama Mungu atatusaidia na taratibu zikishafuatilia na kujua taratibu zote, lakini tutaendelea kushirikiana nao kwa kadri inavyowezekana kwa vituo baadhi, lakini hichi ndio kituo ambacho kiko karibu na eneo letu, pia tutashiriki nao.